Leo klabu ya wananchi namaanisha Dar es Salaam Young Africans walikuwa na kikao na waandishi wa habari ambapo walikuwa wanazungumzia mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye klabu yao, lakini pia kuelekea mechi yao na TP Mazembe ambayo itachezwa siku ya Jumamosi tarehe 4, ikiwa ni mechi ya raundi ya pili mara baada ya raundi ya kwanza kumalizika kwenye group stage ya CAF Champions League. Sasa ni raundi ya pili ambapo wao wanarudiana na Mazembe mara baada ya mechi ya kwanza kumalizika kwa goli 1-1. Sasa afisa habari wa klabu hiyo na msemaji namaanisha Ali Shabani Kamwe alianza kwa kuzungumza kwanza kuwaasa mashabiki na kuweza kushukuru kwa kile ambacho wanakiendea au wamekipata kwa huu msimu. Kwanza alianza kwa kusema, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, naweza kutumia maneno mengi kweli, naweza kutumia kila aina ya sanaa ambayo Mungu amenijalia kufikisha ujumbe huu mkafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu. Lakini ukweli ambao utaendelea kubakia na hapa, nawaomba sana wanachama wa Yanga Sport Club, huu ukweli ambao uko mbele yetu unapaswa kutupa hamasa kubwa kuliko vitu vyote. Ukweli ambao hatuwezi kuepuka ni ukweli huu unaoumiza wa hali yetu kwenye ligi ya mabingwa msimu huu, hasa tunapolitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli. Sisi tuna alama moja tu kwenye michezo mitatu, pia tunashika nafasi ya mwisho kwenye kundi letu. Huu ni ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga kuelekea mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi. Huyo alikuwa ni Ali Shabani Kamwe ambaye alianza kwa kusema hivyo. Lakini pia aliendelea kwa kusema, tumefikia hapa kwenye mchezo wetu wa 4 dhidi ya TP Mazembe tukiwa na alama moja. Mimi naamini kama sio upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingefanya mkutano huu tukiwa na matumaini ya kufudhu kwenye kundi letu. Na hii wanayanga tunapaswa kuielewa. Sio watu wote duniani ambao Mwenyezi Mungu anawapa nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya pili ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hii. Ukweli huu uliambatana na kejeli, dharau na kila aina ya neno baya kwetu. Hakusemwa Engineer Hersi pekee, hakusemwa Ali Kamwe pekee. Ilikuwa ni fedheha kwa wanayanga wote. Kufungwa kubaya, ndugu zangu, kunaumiza. Naweza eleza haya yote ili nawaeleza haya yote ili tuweze kutambua ni ipi inapaswa kuwa hamasa namba moja kwetu sisi, ili tuelewe ni kitu gani kinatukabili siku ya Jumamosi. Mimi ukiniuliza, mechi hii siyo mechi ya kawaida. Hii ni mechi iliyoshikilia hatima yetu. Tukipoteza mchezo huu tutakuwa tumepoteza matumaini yote. Ali Kamwe huyo. Pia kuacha kuzungumzia kuhusiana na majeruhi ambao walikuwa wanaendelea na matibabu yao, kwa maana ya wachezaji wao ambao wote tunajua walikuwa nje kwa majeraha mbalimbali. Kwanza alianza kwa kusema, taarifa kuhusu timu yetu ni kwamba baadhi ya wachezaji wetu waliokuwa majeruhi hivi sasa wamerejea kwenye kikosi chetu, ambapo alianza na Djigui Diarra, Max Nzengeli na Kennedy Musonda wamerejea rasmi. Yao Kouassi yeye yupo 50-50 kurejea, huku Clatous Chota Chama na Azizi Andambwile wakiwa wanaendelea na mazoezi ya utimamu wa mwili ili kujiunga rasmi na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Alikuwa ni Ali Kamwe ambaye alikuwa anahutubia waandishi wa habari siku ya leo. Lakini pia hakuacha pia kulisemea hili ishu ya tiketi, pia kuwahamasisha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuendelea kununua. Akaanza kwa kusema, nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote ambao walianza kununua tiketi jana kwa njia ya mtandao bila hata kutangaziwa kwenye mkutano wowote zaidi ya kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe makundi ya WhatsApp. Viingilio hivi ni kama ifuatavyo: VIPA ni 30,000, VIPB ni 20,000, VIPC ni 10,000, wakati mzunguko ni shilingi 5,000. Pia alimaliza kwa kusema, turning point yetu ya kwanza kufanya vizuri tena ni nyinyi wananchi. Niwaambie tunawahitaji tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii kwa hali na mali, ili tuweze kuipambania klabu yetu iweze kupata ushindi. Hayo yalikuwa maneno ya Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, leo hii kwenye mkutano na waandishi wa habari.